Ujumbe unani uchaguzi huo ni kusema kwamba sisi wao peke wanajua kwamba mimi ni kiongozi, wanajua hali yangu, wanajua kazi ambayo mimi naifanyaka. Kwa hiyo ningewasihi waje tubaki pamoja, tusikilizane, tufanye kikao pamoja, tuangalie namna gani tutatekeleza kazi hiyo. Tu ndio yenyewe tunapenda. Na tunawafanyizia pia, tunafanyizia invitation kwa kualika ili tupate kukusanyika. Hata leo magharibi tunapaswa kuangalia namna gani tunaweza kukusanyika pamoja.
Raia wanakuwa na hofu sana kufuatana na vita ambavyo vinakulia huko jimboni Kivu Kaskazini, na wote wakiwa wanategemea sasa ukombozi kutoka Fizi. Labda kwa kuwatuliza mioyo yao, na kipi cha kuambia raia wa tarafa la Fizi, lakini pia Kongo nzima kwa jumla?
Sisi kama vile wapambanaji tunasema kwamba raia yote isitishike na chochote, sababu si vita mara ya kwanza hivi sisi kufanya. Tunajua kwamba yule adui anakuja na silaha na sisi tuko na silaha, na tunaamini kwamba Mungu ambaye tunamuomba sisi iko upande wetu, sababu hatukuchokoza nchi ya Rwanda, hatukuvuka mipaka kwenda kuchokoza mtu katika nchi yao, lakini sisi ndio tunachokozwa, na ikiwa tunachokozwa tutafanya kazi mzuri, raia ikuwe kimya, raia isiogope, sababu sisi tuko pale kwa ajili ya kuwatetea wao pamoja na mali zao.
Una kipi cha kuwaomba wami wa asili ambao walishiriki kwenye mkutano wa leo?
Wamewasili, tunawaomba waende kuhamasisha raia, sababu sisi ni jambo ambalo tunapaswa kuwaambia ni kusema kwamba vijana wote kwanza, wale ambao ni vijana wenye kuwa umri wa kufanya vita wanapaswa kukuja, tukae pamoja, tuangalie namna gani tusukume gurudumu hii mbele ya kufukuza adui. Vijana wote waambie watu wao, waambie population yote ikuje tufanye kazi pamoja, hasa vijana. Na kuna jambo la pili tunaambia washefu kutimie kusema kwamba hatutaki mtu wa kuvuka kwenda Tanzania, hatutaki mtu wa kukimbia ardhi ya Kongo kusema kwamba tunakwenda Tanzania, sababu itatuletea madhaifu sana. Kwa hiyo sisi sote tukue pamoja, tufanye kazi ya kukomboa nchi. Hiyo ndio habari ambayo sisi tunaambia wa chef coutumier au wame wa asili wapate kuifanya ndani ya population zao.
Kufuatana na kazi ya M23, baadhi ya raia wanakuwa naomba labda Rais Tshisekedi aweze kujadili na waasi. Wewe hii unaipokeaje?
Sisi tunakatala kabisa, hakuna mazungumzo yoyote ile Rais Tshisekedi ataifanya wakati sisi tuko hapa na tuko nyuma ya Rais Tshisekedi. Atuangalilie sisi namna gani tutafanya kwa ajili ya kupambanisha ule adui. Sisi tunapinga ile kusema kwamba kukuwa negotiation au mazungumzo na M23 haitawezekana, sababu kufanya mazungumzo na M23 ni kuhusisha nchi yetu, ni kuhusisha mashariki ya nchi, ni kutafuta wakubali mikataba yao ambao M23 walifanya wakati walikuwa wangali CNDP, walifanya mikataba yao, na hiyo mikataba ni mubaya sana, ambayo inaweza tuma nchi itumbukie katika shida, katika balkanization.
Viongozi mbalimbali wa wazalendo wameanza kufanya miti kote tarafani Fizi, lakini pia nje ya tarafa la Fizi. Labda upande wako bado hujafanya hivyo. Je, una mpango gani kuhusiana na suala la kuhamasisha vijana hadharani?
Tayari tulishaanza kabisa kuhamasisha vijana hadharani, na tuko naambia watu hata leo jioni hivi tutafanya meeting kwa population hapa Fizi Centre na kuwaambia kwamba ni lazima tukue pamoja, tujiunge na vijana waje wajiunge kwa wingi, tuangalie namna gani tutafanya kazi hii. Pia tunaanza ianza ile kuhamasisha raia.
Kamanda William Amuri Yakutumba, tunakushukuru.
Asante, ni mimi nakushukuru zaidi mwandishi.